Wamesema vitendo hivyo vinavyochangia kukosekana nguvu kazi ya taifa kutokana na vijana wengi kupoteza mwelekeo wa kimaisha, kuharibu mali za watu na kujishirikisha na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Kwa kweli hivyo vitendo vipo na tunaona, yani sio kama tunakaa nao, lakini tunaona wanapita, unaweza ukapita njiani ukakuta wamekaa wanasinzia, tayari washatumia madawa yao. Si mazuri kweli, kwa sababu pia hata sisi wenyewe tunaotembea natukosesha amani, kwa sababu huwezi kujua mtu mara anaweza akakukaba ukafanya vipi, unarudi safari zako saa 2, lakini roho yako mkononi mpaka unafika nyumbani.
Wabakaji mitaani huku kwetu wamekuwa kidogo wapo. La pili, hao wenzetu wenye biashara unakuta watoto wetu sana vijana unakuta wanalewa, wanasinzia. Unapokuta utamkuta mtoto yuko hoi bin tabani, anajiona kama yuko Ulaya, anapenda yeye kujiona yuko majuu tu hapo, tena anamtoka anajijua mwenyewe, na ubakaji bakaji na kupita vijana akabakua bakua. Watoto wetu hawana raha kwenda shuleni.
Nao kitengo cha utoaji wa dawa wamesema hakuna budi kurudisha malezi shirikishi katika jamii ili kuwa na mpango utakaowezesha vijana kuwa na maadili mema.
Kwa hiyo tunakuja sisi kukumbushana haya ili iwe maadhira mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tulikumbushana hili jambo. Kwa hiyo tunaona hali ya vijana wetu, mazingira ambayo wanaishi sasa hivi ni mazingira ambayo kwa kweli sio maskhara, ni mazingira magumu. Kwa hiyo tuna kazi ya kuja baadaye kuja kukaa na vijana wetu. Leo hapa tuko na watu wazima zaidi, lakini baadhi ya siku tutakuja tunawataka nani? Vijana, kuja kuwapa life skills, stadi za maisha ili waweze kuishi kwa nidhamu na ustaarabu zaidi.
Sheha wa shehia hiyo ya Urusi, Yusuf Juma, ameahidi kushirikiana na WAKAAZI wa shehia yake kutoa taarifa mapema wanapoona ishara vitendo vya uvunjifu wa maadili kabla kuwaletea madhara.
Shehia yetu ya Urusi. Nafikiri kwamba tukifanikiwa, tukishirikiana kwa pamoja, tutafanikiwa wazee wangu. Nakuombeni sana kwa heshima ya kukuiteni hapa, na imani kwamba hamtoniangusha, na kwa sura ambayo ninazoziona hapa wazee wangu walionielea, na imani kwamba hamtoniangusha, na mimi naahidi kwamba mbele yenu sitokuangusheni, nitakwenda na nyinyi mvua jua, pale litakalokuja kwangu mimi basi nitalifanyia kazi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.